Mtazamaji, karibu katika channel hii. Kwa majina naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nimekuwa nikieleza namna mbalimbali na mbinu mbalimbali unavyoweza ukapima saizi ya uume wako. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa vitendo. Wengine wanaweza wakashtuka kwamba leo dokta anafanyaje, kwamba ataandaa uume wa mtu special. Hapana, inabidi niweze kutumia ubunifu kidogo ili kuweza kuonyesha kwa vitendo, kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa wakinipigia simu namna gani ambavyo wanapata wakati mgumu kuweza kuangalia saizi ya uume kuanzia upana na urefu. Sasa hapa nimekuandalia uume ambao unaweza ukauona hapa. Huu ni uume kama unavyoweza kuonekana hapa. Huu ni uume ambao nataka nikuelekeze sasa namna gani ambavyo unavyoweza kupima uume wako. Cha kwanza ambacho unatakiwa uweze kukizingatia, hakikisha uume wako uwe umesimama. Yaani uwe umesimama na umenyooka kama unavyoona huu uume wangu huu. Uume ambao nimeuandaa hapa. Uume wako huu umesimama. Ukisha kuwa umesimama, cha kwanza tunaanza kuangalia saizi ya urefu wa uume. Saizi ya urefu wa uume ni hii hapa, ni kutoka hapa hadi hapa. Yaani kuanzia pale korodani au mapumbu yanapoanzia, kuanzia hapa hadi hapa. Hichi ndicho kiwango ambacho kinachotakiwa kwa upande wa urefu. Sasa tunatumia nini? Tunatumia tepu ya fundi cherehani ambayo ndio hii hapa. Nimekuwa nikielezea kwa muda mrefu sana. Hapa ukiangalia, hii ni tepu ambayo inaonyesha kuanzia urefu wa inchi 1 ambayo inaanzia hapa mpaka inchi 6.5. Inchi 6.5 ni hapa. Hii ndio inchi 6.5 kutoka hapa mpaka hapo. Hii ndio kiwango cha inchi 6.5 cha urefu wa uume unaotakiwa. Sasa twende tukapime urefu wa huu uume wangu ambao niliokuonyesha. Huu ndio uume, hakikisha uwe umesimama. Kwa hiyo tunashika hii tepu, tunapima kuanzia huku mpaka huku. Hakikisha urefu wa uume wako huu umekaa kama hivi, kama hivi unavyoona. Ngoja niweze kurekebisha vizuri kidogo hapa. Iwe imesimama kama hivi. Sasa hii ndiyo inchi 6.5. Unaweza ukaona size ya uume. Hapa nimeweka tape yangu, ngoja niweze kukusogezea na wewe pia uweze kuona pia kwa huko. Hapa hii ndiyo size ya uume inayotakiwa, 6.5 nayo hukuwa naisema inatakiwa iwe hivi, kuanzia huku kwenye korodani mpaka hapa kwenye kuanzia namba 1 ambayo ni inchi 1 mpaka 6.5. Maana yake urefu wako kama haufiki hichi kiwango cha 6.5, uume wako uko chini ya kiwango. Uume wako uko chini ya kiwango. Na je, upana tunapimaje? Upana nilishasema unazungusha hii tepu katika uume wako. Unazungushaje? Naomba niweze kuonyesha hapa pia kwa vitendo ili uweze kusaidia. Unaona kama unavyoona ninazungusha hii tepu. Hakikisha uume wako uwe umesimama. Unaweza ukaona kabisa. Yes, baada ya kuzungusha hapa nimepata inchi 5 kama unavyoziona hapo. Nimepata inchi 5 ambayo ndiyo hii hapa. Hizi ni inchi 5. Kwa hiyo uume wako unapozungusha aka kachuma ka inchi 1 kanatakiwa kaanzie hapa kwenye 5. Huu ndio uume wa unene wa inchi 5 unaotakiwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaangalia size ya uume wako. Lakini pia kama unene wa uume wako uko chini ya inchi 5, maana yake upo katika kiwango ambacho ni kidogo sana cha wewe kuweza kuhakikisha unafiti katika uke wa mwanamke vizuri. Lakini si tu katika kufiti uke wa mwanamke vizuri, unapokuwa unashiriki tendo la ndoa katika ile hali ya mwingiliano, uume wako unatakiwa ubane kwa kiwango hiki. Unapokuwa umelegea, let's say hivi, unavyoona, unapokuwa umelegea au umeacha gap fulani hivi, haitakiwi. Yaani uume hautakiwi ulegee kama hivi. Uume ukilegea kama hivi, maana yake unaruhusu hewa, lakini pia ule msuguano utakaokuwa unaendelea baina ya kwako wewe na mke wako utakuwa ni msuguano ambao ni kidogo sana, hali ambayo itamchelewesha mwanamke kuweza kufika kileleni. Sasa naomba tuweze kuwasiliana. Kama umeshafahamu jinsi ya kuweza kupima urefu wa uume wako, pima urefu wa uume wako kutoka hapa hadi hapa kwa kutumia hii tepu ya fundi cherehani.
Ukishapima hakikisha uume wako uwe umesimama. Pima urefu uko kiasi gani, unafika inchi 6.5 kutoka hapa hadi hapa. Na je, unene wake kuzunguka huu duara wa uume wako ukiwa umesimama namna hii kama unavyoweza kuona. Unene wa uume wako kuzunguka hapa unafika inchi 5. Kama uko chini ya hapo, naomba tuweze kuwasiliana. Pia kingine ambacho nataka niweze kuongezea katika video hii, kuna mwingine anakuwa na uume ambao uliopinda, aidha umepinda kwenda kushoto au umepinda kwenda kulia. Sasa uume uliopinda kushoto kwenda kulia sio uume ambao ni mzuri kwa muonekano. Kitaalamu tunashauri uume upinde kwenda juu. Uume uliopinda kwenda juu ni rahisi sana kugusa eneo la G-spot. Kwa hiyo kama uume wako pia umepinda, dawa hii ambayo ninayo inaweza ikakusaidia kuongeza size ya urefu, kuongeza kunyoosha uume wako uliopinda. Lakini pia kwa yule mwenye uume ambaye ni urefu, ana urefu wa chini ya inchi 6.5, maana yake uume wake ni mdogo sana. Nataka nikuonyeshe mfano wa uume ambao ni mdogo sana. Unaweza ukaona tofauti ya uume hizi uume mbili. Kuna huu hapa na huu hapa. Hivi ni vitu viwili ambavyo viko tofauti kabisa kama ambavyo unavyoweza kuona hapa. Huu ni uume ambao ni mdogo sana. Ukiangalia saizi ya uume huu hapa, tunakwenda kupima sasa na wenyewe. Tunaanza urefu. Urefu wa huu uume ni almost 5 inches. Unaweza ukaona hizi ni inchi 5. Sasa inchi 5, asilimia kubwa sana wengi wamecheza hapa kwenye inchi 5. Ni mzuri kama utaweza kuutumia vizuri, ni mzuri kama utaweza kufahamu baadhi ya mikao tofauti tofauti. Hakikisha umenunua video zangu namna gani ambavyo unaweza ukamwandaa mwanamke vizuri na ufahamu mikao ambayo unaweza ukampagawisha mwanamke na ukamfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi. Huu ni inchi 5. Lakini ukienda ukaangalia unene wa saizi yake, unene ni almost kama inchi 4. Inchi 4 tu, tofauti na ile ya mara ya kwanza. Unaweza ukaona hapa, yani. Unaweza ukaona hapa size iliyopo ni almost kama inchi 4. Inchi 4 peke yake. Sasa inchi 4 maana yake ni kiwango ambacho ni kidogo sana sana zaidi ya sana. Sasa basi, kama uko chini ya hapo, yani uume wako ni mdogo sana. Unaweza ukaona hapa nina uume almost takriban 4 ya viwango tofauti tofauti, ambayo na wewe pia nataka nikuonyeshe mtazamaji ambaye upo katika channel hii, uone namna gani ambapo ninakuonyesha kwa vitendo. Ni lazima uweze kuangalia. Uume namba 1 ndio size ya uume ambao unaotakiwa. Uume namba 1 ndio size ya uume ambao unaotakiwa. Namba 5, namba 2 sio uume mbaya sana, lakini mapungufu yake maana yake sio mrefu, hauwezi kugusa maeneo mbalimbali ambayo yako ndani ya uke wa mwanamke. Na uume namba 3 ni kiwango ambacho ni kidogo. Ukiwa na uume namba 3 maana yake uwe ni mbunifu sana katika mikao yako ambayo unayokuwa unashiriki na mwanamke. Na uume namba 4 sasa wengi ndio wamezoea kuita kibamia. Huu ni yule ambao ni size ndogo ndogo kabisa. Sasa naomba tuwasiliane. Nina dawa ambayo inaweza ikakusaidia kuongeza size ya uume kuanzia urefu wa inchi 1 mpaka inchi 3. Ninaposema inchi 3 maana yake ni hii hapa, inchi 1 mpaka inchi 3. Dawa yangu ina uwezo wa kuongeza 3 inches only. As you can see, unaona, unaweza ukaona hapa dawa yangu ina uwezo wa kuongeza urefu wa uume kuanzia inchi 3 peke yake. Na unene ina uwezo wa kuongeza kuanzia inchi 1 mpaka inchi 2. Inchi 1 mpaka inchi 2. Kwa hiyo ninaomba tuweze kuwasiliane. Kama uko mkoani, mimi napatikana mkoa wa Mbeya. Kama upo mkoani, tuwasiliane, nikupatie gharama ya dawa, utalipia gharama ya usafirishaji pamoja na gharama ya dawa, utanipigia nikupatie gharama yake. Naweza nikakusafirishia pia kwa njia ya gari. Nafanya kazi kwa uaminifu. Watu wengi wamekuwa na maswali kwamba dokta, na nimeshatapeliwa mambo ya mitandaoni, wengine wako YouTube wanatapeli. Ni kweli, wapo wengi, wapo wanafanya kazi kwa njia ya utapeli. Lakini mimi ninachokiangalia, ninafanya kazi kwa uaminifu. Lakini ninachokiangalia pia kingine, nitakapokusaidia wewe ukapona, utaniletea na mtu mwingine pia ambaye ana changamoto kama hii. Ndivyo ninavyofanya kazi. Nimeanza kuiuza hii dawa inayoongeza saizi ya uume kuanzia mwaka 2018 na takriban 99% naweza nikasema ya wengi wameshapata mafanikio. Wengi tu inatokea anachelewa kupata ongezeko, lakini anapata kupata ongezeko la inchi 1 au inchi 1.5, inchi 2, na baadaye baada ya muda fulani inatokea na yeye anachelewa, lakini baadaye anakujikuta Amefanikiwa kabisa kupata ongezeko linalotakiwa. Kwa hiyo naamini, lakini pia kumekuwa kuna maswali. Dokta, dawa hii pia haina madhara? Haya ni moja ya maswali ambayo nimekuwa nikikutana nayo sana. Hii dawa ni ya asili ambayo iko hapa hapa Tanzania, sio hizi dawa za nje. Vijana wengi leo hii wanakimbilia dawa nyingi za nje ambazo zinakupa ongezeko ndani ya muda mfupi sana. Ndani ya siku 5, 7 mtu anapata uume na ongezeko na kuwa mrefu huko anafurahia. Lakini kinachotokea ni nini? Maana yake unalazimisha muscles zako ziweze kukua kwa haraka zaidi, kitu ambacho ni hatari sana. Dawa yangu yenyewe inafanya kazi polepole. Inaanza kukupa ongezeko la uume baada ya wiki ya 3 mpaka wiki 5. Zitakapotimia wiki 5 linakuwa limeshakamilika ongezeko la urefu inchi 1 mpaka inchi 3 na unene inchi 1 mpaka inchi 2. Kwa hiyo ninaomba tuwasiliane. Dawa hii haina madhara na ni ya hapa hapa Tanzania, sio kama hizi dawa za nje ambazo wengi mnazifahamu. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765 493 645. 0765 493 645. Namba hii pia iko WhatsApp, unaweza ukanicheki pia WhatsApp, unaweza ukanipigia tuwasiliane kwa ukaribu zaidi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.